Hii ni Lyata Tech, na kama bado hujajiunga na chaneli hii, basi bonyeza alama ya subscribe hapo ili uendelee kupata video ambazo zitakuwa zinatoka na makala ambazo zitakuwa zinatoka zinazozungumzia masuala ya teknolojia zaidi. Siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza subscribe button. Ili uweze kutengeneza subscribe button, inabidi uwe na subscribe animation video, pia uwe na application ambayo inaitwa KINEMASTER. Application ya KINEMASTER utaipata katika Google Play Store, lakini hiyo linki kwa ajili ya kupata hiyo subscribe animation video nitakuweka katika description hapo. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja katika Google Chrome ili tuweze kudownload hiyo subscribe animation video. Basi tutaidownload hapa hiyo subscribe animation video. Baada ya hapo pia itabidi tuingie katika Google Play Store ili tu install application ya KINEMASTER kwa ajili ya editing. Lakini mimi tayari nilikuwa nisha install, kwa hiyo nitaingia hapa kuiopen moja kwa moja, na kule tayari subscribe animation ishakuwa downloaded hapo kama unavyoiona. Kwa hiyo baada ya hapo tutaingia katika KINEMASTER, tutaingia katika sehemu ya new project hapa, tuta select aspect ratio ambayo tutumie hii hapa. Baada ya hapo utaingia katika media browser, utaselect hapa background. Tuchukue background yetu sisi tutumie hii nyeupe, then tutakuja hapo tuta add. Kwa hiyo umesha add hii hapa background yako katika sehemu ya sequence hapa. Baada ya hapo utaingia katika layers, ku add layers. Utaselect hapo, kwa tutaingia moja kwa moja kuchagua ile subscribe animation yetu hii hapa. Kwa tutai select hapo. Baada ya kuselect tutaikuza ifiti ifanane pamoja na hii screen yetu yenye background nyeupe. Kwa hiyo tutakuja hapo tutasave. Baada hapo basi tutajaribu kuiplay kidogo. Kwa hiyo ndivyo itakavyoonekana hivi subscribe animation yetu. Sasa baada ya kuitengeneza hivyo, utaisave hapo. Sasa ili uweze kutengeneza subscribe button inabidi hii green screen uitoe, na hii green screen huwa tunaitoa kwa kutumia chroma key. Kwa hiyo tuta click hapa, utaingia moja kwa moja kwenye chroma key, then utaiwezesha hiyo chroma key yako, baadaye utakuja utasave hapo. Kwa hiyo ukiplay basi itaonekana hivi. Kwa hiyo hii ndio itakuwa subscribe button yako ambayo utakuwa umeweza kutengeneza kwa kutumia KINEMASTER. Baada ya hapo basi utaingia kuisave moja kwa moja ili uweze kuitumia. Kwa hiyo tutaiexport hapo. Kwa hiyo baada ya kuiexport tutaikuta katika sehemu ya gallery, then subscribe animation yetu itakuwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hiyo button kwa ajili ya video zako kama wewe ni video creator au kama wewe ni YouTuber. Kwa hiyo tuione moja kwa moja hapa. Tutakuja kwenye sehemu ya export hapa. Kwa hii hapa ndio itakuwa subscribe animation yetu au subscribe button ambayo umeitengeneza kwa kutumia KINEMASTER. Basi nikukumbushe, kama wewe bado hujajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video zingine kali ambazo zitaendelea hapa zinazohusu masuala ya teknolojia. Asante sana.